Sherehe ya mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru wilaya ya Ubungo tarehe 12 Mei 2024. Utangulizi. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo ni moja kati ya wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya imepakana na wilaya ya Kibaha kwa upande wa magharibi, wilaya ya Kinondoni kwa upande wa mashariki na kaskazini, wilaya ya Ilala na Kisarawe kwa upande wa kusini. Wilaya ya Ubungo ina ukubwa wa kilomita za mraba 210, ina tarafa mbili, kata 14 na jumla ya mitaa 90. Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya idadi ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya ya Ubungo ilikuwa na idadi ya watu wapatao 1,086,912, ambapo wanaume walikuwa 519,925 na wanawake walikuwa 566,987. Ongezeko la ukuaji wa idadi ya watu asilimia 2.1 kwa mwaka. Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo imeendelea kudumisha amani na utulivu katika maeneo yake kwa kuhakikisha hakuna matukio makubwa ya uvunjaji wa amani yaliyojitokeza. Jamii inaendelea kuhusishwa na kuhamasishwa kushiriki ulinzi shirikishi kwa kila mtaa na kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pale ambapo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Aidha, halmashauri kwa kushirikiana na jeshi la polisi kupitia polisi kata inaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya ushiriki wao katika masuala ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao ngazi ya jamii. Utekelezaji wa ujumbe wa Mwenge kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, ujumbe mkuu wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 ni uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ujumbe wa kudumu ni kuzuia rushwa, ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Jamii iongoze kutokomeza ukimwi, lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Epuka dawa za kulevya, zingatia utu na boresha huduma za tiba na kinga. Mheshimiwa Rais, baada ya jumbe hizo za kudumu, tukianza na ujumbe wa mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Mheshimiwa Rais, kiwango cha maambukizi ya VVU katika wilaya ya Ubungo ni asilimia 2.1. Wilaya ya Ubungo katika kufikia malengo ya kitaifa 95 95 95, huduma ya upimaji wa hiari wa VVU na ushauri wa nasaha kupima inatolewa bila malipo katika vituo vya kutolea huduma za afya 44. Jumla ya watu waliopata ushauri nasaha na waliopima VVU ni 124,755. Kati yao wanaume ni 35,990 na wanawake ni 88,765. Waliokutwa na maambukizi ni 2611 sawa na asilimia 2.1, ambapo wanaume ni 745 na wanawake ni 1866. Huduma za dawa za kufubaza VVU imefikia asilimia 98.5 kati ya wateja 20,813 waliotakiwa kuchukua vipimo cha kuangalia wingi wa VVU. Wateja 20,070 waliweza kupatikana na kuchukuliwa kipimo. Kati ya hao 19,238 walionekana wamefubaza virusi vya ukimwi kwa asilimia 97.19. Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, TAKUKURU wilaya ya Ubungo imepokea jumla ya malalamiko 48. Kati ya hayo malalamiko 20 hayakuwa ya rushwa, hivyo wananchi walipewa ushauri na wengine kuelekezwa katika idara husika ili waweze kuhudumiwa. Malalamiko 28 yaliyobaki yanaendelea kufanyiwa kazi katika hatua mbalimbali za kiuchunguzi. Aidha, katika malalamiko hayo uchunguzi wa majalada 11 umefunguliwa na yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi na kesi moja imefunguliwa. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Epuka dawa za kulevya, zingatia. 3617 kati ya 4200 waliotegemewa na wanawake wanaonyonyesha 4963 kati ya 5000. Mheshimiwa Rais, Wilaya ya Ubungo inaendelea na mkakati wa kukabiliana na janga la ukatili wa kijinsia na unyanyapaa ambalo limekuwa likisikika katika maeneo yetu. Kwa mwaka 2023-2024, jumla ya mashauri 1085 ya ukatili kwa watu wazima, yani gender based violence GBV, yalishughulikiwa. Mashauri 452 yalitokana na migogoro ya ndoa na mashauri 633 yalitokana na migogoro ya matunzo ya watoto. Jumla ya mashauri 113 ya ukatili wa watoto, yani violence, za makusudi kupunguza matukio haya. Hii inajumuisha uimarishaji wa kamati 105 za ulinzi wa wanawake na watoto kwa ngazi ya mtaa, usimamizi wa madawati ya jinsia manne katika kituo cha polisi Gogoni, kituo kikuu cha mabasi Magufuli, Urafiki na Mburahati, na utoaji wa elimu ya malezi kwa walezi 675, yaani wanaume 165 na wanawake 510, na watoto wanaosoma shule ya awali umefanyika kwa walezi wa watoto wanaosoma shule za awali katika kata na mitaa ya manispaa ya Ubungo ilitolewa, na jumla ya walezi 2345 walifikiwa, kati yao wanaume wakiwa 751, wanawake wakiwa 1598. Uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo imeendelea kuhakikisha mazingira ya wilaya yanakuwa safi kwa ustawi wa afya za wananchi kwa kazi ya kusomba na kusafisha taka ngumu kutoka na kufanya usafi katika maeneo ya barabara na masoko. Aidha, wilaya wamepanda miti 1,251,139 ambayo inajumuisha miti ya matunda, vivuli na mbao katika maeneo ya taasisi za serikali na kingo za mito. Pia wilaya kwa kushirikiana na wananchi imeweza kusafisha Mto Mbezi, China na Mto Ng'ombe na Luhanga kwa ajili ya kuruhusu maji kupita kwa urahisi. Mheshimiwa Rais, afya ya jamii. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo imeendelea kuboresha miundombinu ya sekta ya afya kwa kumaliza ujenzi wa njia ya watu wenye ulemavu yani ramp, na ukarabati wa vyumba vya ghorofa ya kwanza katika hospitali ya Sinza na ukamilishaji wa vituo vitano vya kutolea huduma za afya vya Goba, Makuburi, Amani, Msingwa, Kinzudi na Temboni. Afua za lishe za utoaji wa vidonge vya vitamin A, madini ya chuma zimefanyika. Wilaya imefanikiwa kutoa huduma bora za afya ambapo upatikanaji wa vifaa tiba, madawa na vitendanishi kwa wilaya ya Ubungo ni asilimia 97.8. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo ina shule za msingi 224, kati ya hizo za serikali ni 69 na binafsi ni shule 155. Aidha, kwa upande wa shule za sekondari zipo 74 ambapo kati ya hizo shule za serikali ni 36 na binafsi ni shule 38 kupitia mpango wa serikali wa utoaji wa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari. Mafanikio yaliyopatikana kutokana na mpango wa elimu bila malipo ni uandikishaji wa darasa la awali katika kipindi cha mwaka 2024 ulikuwa na wanafunzi 9556 ikilinganishwa na lengo la uandikishaji wa wanafunzi 24,612 sawa na asilimia 39. Uandikishaji wa darasa la kwanza 2024 malengo yalikuwa ni 22,578, walioandikishwa ni 22,027 sawa na asilimia 98 kwa upande wa sekondari, na wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza kwa mwaka 2024 ni 13,369 sawa na asilimia 85 ya matarajio ya wanafunzi 15,762. Ufaulu wa darasa la saba 2023 ulikuwa asilimia 96.74 kutoa asilimia 95.82 mwaka 2021. Ufaulu wa kidato cha nne umefikia asilimia 79 na ufaulu wa kidato cha sita umefikia asilimia 99. Kilimo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo imeendelea kutoa huduma bora za ugani. Kata 14 ya wafugaji wametembelewa, vyama vya ushirika 91 vimesajiliwa, wafugaji 700 wa mifugo wametembelewa, idadi ya ng'ombe 8938, nguruwe 6879 na bucha za samaki 205 zimekaguliwa na vikundi vitano vya wakulima vimepewa mafunzo. Urefu.
Mheshimiwa Rais, uendelevu wa miradi iliyopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, mwaka 2023 mbio za Mwenge wa Uhuru zilikimbizwa na kupitia katika miradi 7 yenye thamani, yani recycling. Miradi hii inaendelea kutoa huduma. Hali ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ubungo inaendelea na jitihada ya kusogeza huduma za maji kwenye maeneo ya pembezoni. Upatikanaji wa maji safi na salama ni 92%, ambapo ongezeko hilo limetokana na kukamilisha mradi wa maji wa Mshikamano, ujenzi wa tanki la maji Tegeta A, ukamilishaji wa mradi wa maji Kitopeni na kuboresha huduma za maji kupitia kituo cha kusukuma maji yani booster pump Kibamba. Uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Rais, mtandao wa barabara unaohudumiwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini yani TARURA wilaya ya Ubungo una urefu wa jumla ya kilomita 574.56, ambapo kilomita 221.44 ni barabara za makusanyo, 53.12 ni barabara za mlisho yani feeder, na kilomita 0 ni barabara za jamii yani community. Hadi Mei 2024, sehemu kubwa ya mtandao huu wa barabara ni tabaka la udongo na changarawe sawa na 90.72%. Barabara zilizo na tabaka la lami na zege ni kilomita .653 sawa na 10%. Michango ya Mwenge. Mheshimiwa Rais, katika mbio za Mwenge wa Uhuru wilaya ya Ubungo imefanikiwa kukusanya michango kwa wananchi, wamechangia kiasi cha shilingi milioni 45,325,000 bila senti. Fedha hizi zimechangwa na wananchi kutoka katika mitaa 90 iliyopo katika wilaya ya Ubungo na zimetumika kukarabati barabara. Miradi iliyotembelewa, kuzinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ubungo zimetembelea miradi minne, imeweka jiwe la msingi kwenye mradi mmoja, miradi miwili na mradi mmoja ni kukagua na kugawa vizimba vya taka. Mradi hii ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 306 milioni 986 laki 622,909.99. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25 250 milioni 259,412.99 ni fedha za mapato ya ndani. Shilingi bilioni 1 milioni 529 laki 5 bila senti ni fedha za serikali kuu na shilingi milioni 280 laki 206 elfu bilioni 280 milioni 206 elfu laki 863 elfu mia. Tunakupongeza sana kwa uongozi wako thabiti wenye dhamira ya dhati katika kuboresha maisha na maendeleo ya Watanzania. Aidha, tunawatakia kila laheri kukimbiza Mwenge wa Kitaifa katika kukamilisha jukumu hili hapo tarehe 14 Oktoba 2024. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wilaya ya Ubungo. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Ubungo. Tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!